Tatizo likitokea la kiuchaguzi, nyie wananchi mnatunyoshea sisi vidole. Lema anasemaje? Ndugu zangu, mimi nimesema sana, nimekwenda polisi zaidi ya mara 150. Mimi nimesema sana, nimekwenda magereza mara nyingi. Mimi nimesema sana, nimekosa kuuawa mara tatu. Mimi nimesema sana, nimekimbia nchi. Mimi nimesema sana, hata marafiki na ndugu wamenikimbia, na bado nasema. Wewe kama mwananchi unachukua hatua gani katika masuala ya kipumbavu yanayoendelea? Nchi hii inaumizwa na wananchi waoga, wala sio CCM. Siku wananchi wakijitambua, CCM huu upumbavu wanaofanya na serikali yake wataacha. Wananchi waoga. Mimi juzi nilikuwa nakwenda Dar es Salaam kwenye maandamano, mimi nimetekwa kwenye ndege, wananchi wanaona. Nimepanda ndege KIA nashuka Dar es Salaam, mlango wa ndege unafunguliwa, polisi 10 wako hapa, wananichukua kwenye mlango wa ndege, wananishusha chini ya runway, nachukuliwa na gari uwanjani, ndege inakopaki, naondolewa juu kwa juu, napelekwa lock up kituo cha polisi. Wananchi wanaona, hakuna mwananchi aliyesema mimi nimetekwa kwenye ndege. Natafutwa usiku kucha mpaka kesho yake Muliro anasema tunamshikilia Lema, Mbowe na Lissu. Wananchi wanaona mimi nabishana kwenye mlango wa ndege na askari. Wananchi wanatazama hivi na Kiingereza kigo, oh my God, oh my God, shit, my God, my God, my God, my God, my foot. Wananchi wanaona mwenyekiti Mbowe anakwenda kwenye maandamano na mtoto wake wa kike pekee, anamshika mkono, anamwambia mwanangu tende. Hata wale wananchi ambao wamefiwa, tunaandamana kwa sababu ya baba yako ameuawa, mjomba wako ameuawa. Wewe ambaye mjomba wako ameuawa unaogopa kuja. Mwenyekiti ambaye yule sio mjomba wake, ni mfanyakazi mwenzake, anachukua mtoto na kuja naye kwenye maandamano, zikipigwa risasi anakufa Mbowe mtoto wake, kupigania wananchi ambao hamjitambui. Mnakera sana nyinyi.